Tunajifunza vitu vingi sana kwenye vitabu, lakini leo kuna vitabu nilikuwa navipitia hapa. Moja wapo ndio hichi hapa, wanasema Food That Are Killing You. Taratibu taratibu, au sio? Health in Your Hands ni moja ya kitabu ambacho kinakuonesha kabisa kwamba wewe una maamuzi makubwa zaidi kwenye afya yako kuliko mtu yoyote, kwa sababu mara nyingi wewe unakuwa na mwili wako kuliko mtu mwingine. Kwa kuna muda mwingine kuna watu unashinda nao wanakuwa na masaa machache na wewe, lakini wewe ndio unashinda zaidi na mwili wako. Kwa hiyo wewe unaweza kwa balance, kwa control kwamba huu ni mdomo wangu, kitu gani nakiweka hapa. Na ndio maana wanasema you are what you eat and what you read. Unachokiweka hapa kichwani kitakutafsiri pia wewe ni nani na unafanya vitu gani. Basi mara kwanza ilikuwa ni kazi kupata vitabu kama hivi. Vitabu vingine kama hii imeandikwa dola ngapi? Kwa vitabu vingine mpaka uwe na 50,000, 60,000. Lakini sasa kuna soft copy zinatoa kwa shilingi 2,000. Kama ni vitabu vya afya utaniandikia hapo. Kama ni vitabu vya elimu, kama ni vitabu vya kuongeza tu maarifa, jinsi ya kusimamia project zako utaniambia. Ziko mpaka tuna mpaka soft copy za business plan, za kumanage project zako zipo pia, tunaweza tukakupa. Nisikuchoshe sana mtazamaji wetu ambao unatazama kupitia YouTube na Instagram. Hasa wale wa YouTube msahau kusubscribe kwenye page yetu hapo Kilimo Halisi. Leo nimekuletea mmea mmoja huu hapa. Mmea bana unaitwa minti. Minti, hilo jina la Kiingereza, lakini kwa majina yetu ya Kiswahili unafahamika zaidi kwa jina inaitwa mnana. Mnana ndio jina la minti. Mnana, na zipo za aina nne ambazo zinafahamika zaidi. Kwanza kuna peppermint ambayo ndio hii hapa nimeishikia, majani yake utaona yanakuwa kama hivi. Lakini pia kuna nyingine inaitwa apple mint. Apple mint majani yake yanakuwa yana sponge kama apple vile kabisa. Hii inaitwa apple mint. Lakini pia kuna nyingine inaitwa chocolate. Chocolate yenyewe ina majani madogo madogo, ila ni kati ya mint ambayo inakuwa na strong smell, inanukia zaidi. Hii hapa inaitwa chocolate mint. Lakini pia ya mwisho inaitwa spearmint. Hii inaitwa spearmint. Majani yake yanakuwa kidogo yenyewe imechongoka marefu. Kwa nini tunakushauri uwe na minti nyumbani kwako? Minti ni kati ya mmea ambao una kazi nyingi sana kiafya. Una kazi nyingi sana kiafya. Moja ya kazi ya minti ni kwenye masuala mazima ya tumbo. Tumbo lililojaa gesi, minti inaweza kufanya vizuri kwenye kutoa gesi mwilini. Lakini pia minti inakusaidia kwa yule tunasema unakuwa na shida yote ya kinywa, kama meno, harufu mbaya mdomoni, fizi, basi minti ni kiboko. Ndio maana unaona dawa nyingi za mswaki zimetengenezwa kwa hiyo kitu. Minti ipo. Ndio maana sikuta pale nimekwambia kuna menthol na menthone. Lakini zote menthol na menthone zinakusaidia pia masuala mazima ya mambo ya upumuaji. Kwa kwenye swala la koo, minti inafanya vizuri. Kama mtu una shida labda kuwa na unapumua kwa shida, minti inafanya vizuri. Lakini kwa wale ambao wanasema ana makamasi au pua zimekaribia kuziba kabisa, basi minti ni best. Hata kama una mucus kwenye mapafu ambazo tunasema ni makamasi hapo kwenye mapafu, basi yenyewe inafanya vizuri. Lakini minti inawasaidia sana watu wengi. Upo kwenye makazi yako, uvivu umekushika, unakuwa mchovu, basi minti inafanya vizuri kabisa. Inatoa uvivu, unafanya kazi kwa hari na morali bila kuchoka. Zote hizo ni kazi ya minti. Lakini kuna mtu anasema kazi nyingine ya minti ni nini? Minti ni kati ya mmea ambao una vitamini C. Vitamini C nadhani mnafahamu inaongeza immune, kinga yako ya mwili inakaa vizuri. Lakini kuna vitamini A obviously itakusaidia kwenye mambo ya vision, macho yako yanakaa vizuri. Kwenye mambo ya mafua, kikohozi inafanya vizuri. Kwa ambao nimewatumia, kakati jani lake afu kula. Nenda dukani kanunue dawa moja inaitwa Kofta, kula. Nenda dukani kanunue kitu inaitwa pipi kifua, kula. Nenda dukani kanunue dawa yote ya meno, aidha ni Colgate au ni White Dent au nini. Tena tumia hizo ambazo zimeandikwa hub. Kwa mfano White Dent, nunua hub, ile hub ambayo ina kijani, achana na ile yenye red. Utaona. Nunua kama hizo ni Colgate, kama ni dawa ya kifua na kikohozi inaitwa Kofta, nunua. Alafu njoo kwenye minti, jaribu kuretisha zile harufu zote mbili, utakuja kuona. Lakini jinsi ya kuiandaa minti ni kazi rahisi. Minti unaweza ukaisaga kwenye juice, lakini minti pia kwenye kachumbari unaweza kukatakata. Sasa mimi napendelea zaidi peppermint, lakini kwa wale wanaotengeneza chocolate cake mara nyingi wanatumiaga hiyo chocolate mint, ambao watu wengine pia wanaweza kuita kwa jina la cocoa. Hiyo chocolate mint jina lingine inaitwa cocoa. Lakini kwenye mambo ya kufanya detox, kutoa sumu mwilini, kuondoa uzito, Kuremove bad cholesterol. Wengi wanatumia spear na pepper, zinatumika kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo katika mmea ambao nakushauri uwe nao nyumbani kwako, basi mojawapo ni minti, na ni mmea ambao unavumilia mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kwamba sehemu hata kama maji machache, ni mmea ambao sio lazima unyeshe kila siku. Ukishashika tu pale chini, mizizi yake ina mtindo wa kujisokota na kukava eneo kubwa. Sehemu yote ambayo kuna nutrient, basi mizizi itaenda. Na ukitaka kuona kama mzizi imefly chini, itakutolea matokeo mazuri huku juu utaona green, lakini pia majani yako yatatoa branches nyingi. Kwa hiyo ni mmea ambao hata muda ambao tunasema muda ambao labda umekosa maji, ile mizizi ya chini pia ukiichukua utakuta imekutengenezea vitu vinaitwa runners. Kwa hiyo unaweza kwenda kuotesha sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuchukua mmea mmoja, mwisho wa siku ukajikuta una shamba kubwa la hii minti. Kwa hiyo ni mmea ambao tunakushauri uwe nao kwa ajili ya kwenye chai, kwenye chakula kama hivyo. Kuna mtu mwingine bila akishanusa tu harufu yake anajisikia vizuri, lakini pia ni mmea ambao ukichanganya na mimea mingine kwenye bustani yako, wadudu wengi hawapendi harufu yake, kwa hiyo itakusaidia kazi nyingi. Lakini kuna wale ambao wanakuwa na shida ya maumivu ya kichwa, basi minti ni best kati ya mmea ambao unaweza kupambana na maumivu ya kichwa, minti inafanya vizuri. Kwa hiyo jipatie leo Kilimo Halisi mche mmoja wa minti kwa shilingi 5,000 mkoa wote ambao upo sina kutumia. Lakini angalia hapo chini tumekuandikia vizuri. Kwa wale ambao wako YouTube, kwenye description tumekuandikia, tume outline kazi zote za mmea. Lakini kwa wale wa Instagram pia angalia hapo chini tumeandika kazi zote na jinsi ya kutumia. Kwa tupendi tukuingize mtumbo wa vibwengo, tunapenda tukikwambia huu mmea una kazi fulani, tunataka tukuoneshe mpaka kazi zake na jinsi ya kutumia, ujifunze. Tunaomba hii elimu kama ni nzuri imekupendeza, sambazie mwingine, mfundishe mwingine. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini Watanzania tunapendana, kama tunapendana inatakiwa umpende mwenzako. Hichi kitu kama ni kizuri mfundishe mwingine. Mwenyezi Mungu atakubariki. Tuwe na siku njema. Asante.